PTV tutakuletea mambo mengi kabisa, na kwa mara ya kwanza kabisa tumeamua kutembelea zahanati hii ya kijiji cha Mang'aliza iliyopo wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma. Naitwa Hashim John ambaye ndio naunguruma moja kwa moja kwenye microphone ya PTV Tanzania. Lakini ukiangalia hapa kulia kwangu kuna blaza ambaye amekuja hapa kwenye hii zahanati na atajitambulisha anaitwa nani. Blaza, habari yako?
Salama salama.
Moja kwa moja unaongea na PTV Tanzania. Unaitwa nani?
Naitwa Benjamin Ataneli Ngobera.
Okay, sasa twende moja kwa moja. PTV imetembelea hii zahanati ya kijiji cha Mang'aliza. Lengo kubwa kabisa ni kujua zahanati hii inakumbana na changamoto gani hasa.
Sana sana zahanati zetu hapa tunakumbana na changamoto ambayo ni kubwa kabisa hapa, kwa sababu tunashukuru sana baada ya kuwa tumempata nesi kwa tarehe za sasa hivi, lakini tulikuwa hatuna mhudumu wa aina yoyote, na hivi ndio tunaanza kupata huduma, lakini siku zote huduma tulikuwa tunapata kuanzia Kibakwe, Winza au Rudi.
Muda gani mpaka huko Rudi?
Kwa hiyo tunaweza tunamweta kutumia kama tunatumia pikipiki labda masaa 1.5 au masaa 2 kwa kama tunatembea tu kwa mguu.
Je, hawa ambao mnawabeba kwenye vitanda inakuwaje ugumu wake hapo?
Kwa kweli ugumu wake kwa sababu tunakosa huduma hapa, zilikuwa hazipo, inabidi tuwapeleke kwenye huduma zilizokuwa nzuri. Tunabeba kutoka nyumbani mpaka unafika Winza kwa masaa 3 au 4, kwa sababu mtu anapita kwenye kitanda tu.
Masaa 3 anapitia kwenye kitanda. Huyu ni mama mjamzito.
Mama mjamzito ndio. Hata kama kwa homa yoyote, zile homa mbalimbali.
Na huko njiani labda mnakutana na changamoto gani? Maana ukiangalia hii Mang'aliza ni kijiji ambacho kimezungukwa na milima mirefu sana kila kona.
Kwa kweli mpaka tunafanya utaratibu mpaka nafika kwenye kituo. Baada ya kufika kwenye kituo hicho, kwa sababu hatuna usafiri, ushafika hapa naambia lazima mpeleke Mpwapwa au Kibakwe. Tena kwa mazingira magumu, kwa usafiri mbaya.
Sawa sawa.
Ndio changamoto yangu hiyo.
Naitwa Hashim John ambaye ndio moja kwa moja naunguruma kwenye microphone ya PTV Tanzania. Ulipo tupo, tutafika kila kona ya Tanzania ili kukuletea kila kitu ambacho kinatakiwa kitatuliwe. Na ukiangalia kulia kwangu hapa kuna wamama wamejipanga hapa, ndio wamekuja kupata huduma kwenye hii zahanati ya Mang'aliza iliyopo wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma. Naongea na mama nani?
Naongea na Maboazi. Sisi huku changamoto tunazozipata tukiugua, pengine madaktari wanakuwa hayupo, tunaenda sehemu nyingine. Sasa mita mirefu sana kufika kule zahanati ya sehemu nyingine. Kwa hiyo yani tunateseka sana, hata ukiwa mjamzito unabebwa tu kwenye vitanda. Yani tunateseka juu ya kuteseka wakina mama.
Una lipi la kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5 ambaye ni Dr. Joseph Pombe Magufuli ambaye aliingia na kauli mbiu ya hapa kazi tu?
Yaani tunaomba tuletee dokta mwingine ili wasaidiane na huyu nesi.
Asante sana. Ukiangalia nimetumia siku 2 kutoka jijini Dar es Salaam mpaka nimefika hapa, na ndio maana siku zote nasema PTV nitahakikisha kuwaletea mambo mengi sana kutoka kila kona ya Tanzania. Lakini ukiangalia kwa mbele kidogo kuna vijana ambao naona nao wametulia, nao labda tujaribu kuzungumza nao, wanaweza akatoa changamoto kubwa kabisa za hii zahanati ya Mang'aliza. Naona kama kawa?
Kama kawaida.
Na kuona hapa asubuhi ya leo kwenye hii zahanati ya kijiji cha Mang'aliza, umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja nimemleta mgonjwa atibiwe.
Umemleta mama eh?
Ndiyo. Changamoto zipo nyingi.
Sawa sawa.
Kwanza hatuna madaktari wa kutosha.
Sawa sawa.
Tuna nesi tu peke yake.
Mna nesi moja tu hapa?
Ndiyo.
Ni kwa muda gani mmekuwa na huyu nesi moja hapa?
Kwa muda kulikuwa hakuna nesi kabisa.
Mlikuwa mnapataje huduma?
Tulikuwa tunapata huduma, tulikuwa tukipata mgonjwa anaenda Kinusi au Winza au Kibakwe, ndiko tulikuwa tunatibiwa.
Na kutoka hapa kijiji cha Mang'aliza mpaka huko Winza au Kibakwe, mnatumia usafiri gani na kwa muda gani?
Usafiri wa pikipiki. Kama wajawazito wanatumia kwa ajili ya kubebwa tu na machela.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Na siku zote PTV tunasema ni wakati wetu, tutafika kila kona ya Tanzania. Na kwa mara kwanza tumefika kwenye hii zahanati, unazungumziaje hili?
Kwa kufika hapa tunashukuru kwa sababu mmefika na kujua matatizo yetu.
Sawa sawa.
Mimi kwa majina naitwa Marian Enas Mwamunyi ni diwani wa kata ya Mang'aliza. Ni mara ya kwanza chombo cha habari kufika Mang'aliza. Tangu dunia kuumbwa Mang'aliza haijawahi kutokea kitu kama hiki, kujua matatizo yetu. Kwa vile mazingira ya Mang'aliza sio rafiki kusema kwamba Mheshimiwa Rais anaweza akafika Mang'aliza, na sijui ni lini kama inaweza kutokea ndoto hiyo. Ningeomba tu wale wa chini yake ambao wanaweza wakasimamia kazi za Mheshimiwa Rais, basi wajaribu kuikumbuka Mang'aliza, wajaribu kuona Mang'aliza kama kuna watu, ili wale wananchi nao wakajiona wana haki sawa na wenzao. Hata wahusika wa hiki chombo wana umuhimu wake, kwa sababu jambo alilofanya Mang'aliza ni la msingi. Tangu dunia kuumbwa Mang'aliza haijawahi kutokea kitu kama hiki.